Furaha, opposite ya furaha huwa ni machozi. Wamekupenda katika Kristo. Amen. So mwaka huu sijui ilikuwa ni Januari, sijui ilikuwa ni lini, lakini mwaka huu ndio mama kadogo nyuma nikachune chune nilipize kisasi, lakini ndio mimi wa kuchunwa tu malasti boni, si ndio? Ni kupigwa, kuchunwa, mambo yote yanapitia kwako, maana wewe ni mdogo, maana sisi ni wadogo katika Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati ambapo watu wanaruka mwaka mpya usiku ule wakisherekea mahali popote ulipokuwa, nimesikia naye amesema kama nilitumana, kulikuwa na vigonjwa vigonjwa nini na nini, safari hii ameenda kuchaji. Naye pia alikuwa miongoni mwa watu waliosema happy new year. So ameni renew. Happy new year ni kwamba ni kurenew ile power yako, urudi sasa na nguvu. Nyoka anajifunguanga ile gamba lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudi katika hali ya upya sasa, tumwambie Bwana atupatie nguvu mpya, maana kunayo kazi ambayo tunahitaji kufanya. Wakati wale wengine wanajipanga, wanasema tumejipanga. Je, na wewe umejipanga? Amen.
Amen.
Are you ready? Ama uko tayari? Sema tu mimi liwe liwalo tu. Tuliruka nao wana wa Israeli waliporuka, hata Farao pia aliwaandama, sema kwamba mnataka tuende nao na majeshi yake, tuhakikishe kwamba tumewamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na waliweza kushinda maadui. Mtu hawezi kuwa tu alikuwa anakufuata miaka hii yote akuachilie tu rahisi. Na ndio maana wengine tumeanza na majaribu Januari yenyewe. Hata kabla Januari, mimi Jumapili ya mwisho nilikutana na majaribio. Niambia kwamba kulikuwa kutakikani tuje kwa hiyo kanisa. Kauliza, kwani hii miaka 10 ulikuwa unaenda wapi? Si ni hapo? Sasa mtu atakwambiaje kwamba usiende hapo? Ni mtu gani? Kamwambia okay, you have to stand your ground. Maana adui hajataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sisi tunapofanya bidii ili kanisa bado li Haleluya. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen.
Amen.
So wakati yeye anajipanga hivyo, ndio Mungu naye katika upande wa pili kuna mipango mizuri ambayo naye anapanga. Lakini pamoja na kwamba anapanga mipango mizuri, vile wewe utapatikana, vile huyu atapatikana, vile huyu atapatikana, pale ndugu, vile utakapopatikana. Na ingine inakuja after. Lakini zote zinatupeleka katika ushindi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe kelele zenye zinapigwa ni kelele za aina gani. Sio kila kelele ni za kurevenge, sio kila kelele ni za kufuatilia, sio kila kelele ni za kuinuka. Hapana. Na anybody anaweza kutumiwa. Haleluya. Pastor anaweza kutumiwa kupiga kelele kwa ajili yako, kuangalia imani yako imesimama wapi. Jirani anaweza kutumiwa kwa ajili yako. Na ikiwa utashindwa na hii, utangoja tena mwaka mwingine ukuje. Haleluya. Nimejifunza mambo katika maisha. Usemwe, usumbuke, si aibu. Haleluya. Upigwe kelele, watu wakae kukutenga. Jana kuna mmoja akasema kwamba wewe nimekusaidia mpaka nimechoka. He's telling me now. Nikiangalia nikasema kimoyomoyo, umesaidia nani wewe? Hii ndio unaita kusaidia? Unajua kuna mtu kusema kwamba mimi nakusaidia na amekukata miguu. Ulikuwa miguu iko kwa shimo, sawa, umefika hapa. Msaada kamili, si alikuwa kuchimbua kutoa. Ameamua kukatia miguu hapa. Hata mpaka unatoka ndani una miguu, na anasema nimekusaidia sana. Hata mimi sijui nikusaidie vipi. Na mtu unanielewa?
Huo si msaada. Lakini kwa vile amekukata miguu imebaki kwa shimo, lakini umetoka, waweza kwenda kwenda hivyo, unabidi useme asante, lakini hiyo asante itoke ndani ya nini? Ya moyo. Amekuumiza tayari, lakini unavumilia. Kwa nini? Ni sauti ya ushindi, kelele za kukupeleka katika destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi ambao tangu tuanze one on one last year wana muujiza kupitia kwa one on one? Wachana na ibada za kawaida, niwaone hapa ishara ya mikono. Maombi ya one on one, si usimame tu. Mtu ambaye anasema kwamba kupitia kwa maombi ya one on one mimi nilikuwa hapa na nimekutana na ushindi, ama mimi nilipatikania kwa one on one. Simama, kuna moja mwingine, simama, simama, kuna shida gani? Kwani mtoto umebebwa? Kuna mwingine, kuna mwingine. So hawa watu wanne ni miongoni mwa wale watu ambao wapigieni makofi. Amen. Kaeni. So you can see four people were one on one. Amen. Sasa one on one, Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anapanga kukombolewa kwako, kule za ushindi kule sehemu za Mikwatani, wananizungumzia mambo mazuri. Amen. Wananiongelea tu maneno tutamu tutamu tuzuri. Ushaisikia wewe kama Mikwatani? Ushaisikia? Hujaisikia? Leo nataka usikie. Itakuwa mapema ama tungoje usikizie kutoka kwa redio huko. Hata mwaka huu tumeanza. We want a church. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati sisi tunapanga kanisa liwe huko juu, shetani ameona mapema. Leo ni mtu hatari wewe na kila kitu. Kelele za furaha. Kwa nini hakutakwi? Lakini Yesu alidosi. Kuna mtu ananielewa? Alilala, alifunga macho, alitulia. Hakutakikana. Walitingiza mpaka chombo, anapoinuka badala aseme ishindwe, akasema nyinyi mbona mweleweki? Ni nini nawatisha hapa? Kuna nini? Yaani watu wanazama wanaisha. Yeye Yesu anaona kakitu kadogo sana. Mwambie mwenzako hapo kakitu ni kadogo jamani. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ni kitu ndogo, sio kitu ya kukuweka barabarani, sio kitu ya kukunyima amani, ni kitu ya kukupatia nguvu uendelee na safari yako ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulialia. Mimi sasa kila ni nini? Ni nini? Unataka tu repeat. Haleluya. Mimi hakuna siku nilijua kama nitakuwa na kanisa hapa. Hata kwa ndoto, hata kwa maono sikunenewa. Na unaweza kuniona hapo ukafikiria labda sasa hapa ndio mahali pangu nimefika. Mimi bado ni msafiri. Bwana Yesu asifiwe. Bado mimi ni nani? Msafiri. Kuna mahali ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. So siwezi nani anajua labda hizi mambo ni za kunipeleka mahali. Nizipigie kelele za nini? Ama pia mtu anaweza kuwa ananitengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza, sio kila kelele ni za kuongelea, ni za kukumaliza. Kelele zingine ni za kukujenga. Lazima uelewe. Jifunze kulala wakati unatingizwa ukiambiwa kwamba tunazama, hali ni mbaya. Assume kwamba all is well. Na umtukuze Bwana. Amen. Sio kila kitu ni ya kupigia kelele, hapana. Tulia, mngoje Bwana. Mngoje Bwana. Naongea na wale watu ambao kukitokea kitu kidogo, unaharibu. Kelele ni za ushindi. Si mmesikia wale vijana vile wamepiga, wameongea? Kuna muujiza katika hiyo kuongea kwao. Kelele ya kilio na ile ya ushindi, ni ipi ilikuwa kubwa? Ya kilio imeenda mara tatu. Na mikono juu. Ya shangwe mara moja.
Bwana Yesu asifiwe. Ya shangwe mara moja. Sasa kama wewe unajua uko katika kelele ambazo ziko ni za kukupeleka katika viwango vingine, katika utukufu mwingine, katika heshima ingine, si ufanye tu wao na jina la Bwana litukuzwe. Amen. Leo utaishi ukipiga kelele. Mwaka huu siwe Mungu anaenda kuleta kelele za shukrani. Mwaka huu Mungu anaenda kuleta kelele za shangwe. Mwaka huu Mungu anaenda kuleta kelele za ushindi. Kutasikika kelele, lakini sio kelele za kukumaliza, sio kelele za aibu kama vile ulizoea, sio kelele za kutukanwa kama vile ulizoea. Ijapo zitakuja kwa njia ya matusi, zitakuja kwa njia kama zile zingine, lakini ndani yake kuna kelele za ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamjajua kwamba kitu kizuri pia kinajifichanga kwa vitu vibaya? Ukienda sokoni kuchagua maembe, kwa yale ya kuozaoza juu, ukitoatoa upatiki ndani kuna nzuri. Kwa zile tomato za kuozaoza, zile zenye zinasemaga sijui ni za kachumbari, si ndio? Za kachumbari ama za pilipili, eh? Rojo rojo. Amna amna, ukikagua kagua upatani kamoja kakupika omena, si unapata? Lakini mpaka utulie ukague ka kesho. Ndani ya kitu kimeoza kuna uwezo, kina kitu kizuri kinapatikana ndani kwa ajili ya matumizi ya kesho. Pigie Bwana Yesu makofi. Somaji, tusomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter number 18 verse number 1. First Kings chapter number 18 verse number 1.
Kitabu ni cha First Kings chapter 18 verse 1. Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi.
My Father, thank you for this first word that you have given us today. As we share with your people, let your glory cover us. Speak to us, Lord. Interpret to us this message that you have given us in the name of Jesus. Mtu aseme amen. Biblia inaniambia kwamba baada ya muda mrefu, baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamkujia Elijah, likamwambia, nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, kwa maana niko na mipango ya kuleta mvua. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuzungumzia kuhusu Ahabu na Eliya. Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli. Eliya alikuwa ni nabii wa Mungu. Mvua ilikataa kunyesha juu ya Israeli, na aliyekuwa anasababisha mvua isinyeshe, aliyepewa ufunguo na mamlaka, alikuwa ni mtu alikuwa anaitwa Eliya. So wananchi wakawa wanateseka, mifugo na ng'ombe, vya kufa vilikufa, vya kupona vikapona. Ahabu akawa na changamoto na hali nyingi, na mambo yakawa mazito. Kuna mtu unaelewa ukame wa miaka 3.5 si ukame wa mchezo. Hapa Kenya peke yake kukikosa kunyesha mvua kwa ajili ya muda mdogo tu, mwaka mmoja, huwa kuna kuanga na maafa makubwa. Lakini katika nchi ya Israeli mvua imekataa kunyesha kwa miaka 3 na miezi 6. Ahabu watu wamelia, wamehangaika, wametatizika, mpaka Ahabu maandamano yamefanyika kwa ajili yake, amekosa amani. Akachukuana na mtu mmoja waliaminiana sana, anaitwa Obadia, wakawa in search of mtu anaitwa Elijah. Wakapita milima na mabonde, wakatembea katika nchi kavu, wakapita hapa na pale, mizunguko ya huku na huku, wakitafuta mtu ambaye anaitwa Elijah, kwa maana siri ya mvua kunyesha ilikuwa ndani ya Elijah. Mafanikio katika nchi ya Israeli yalikuwa ndani ya mikono ya Elijah, lakini Elijah amepotea. Ni kana kwamba Ahabu Wakati amechoka, miaka 3.5 nayo si mchezo. Ukiwa unatafutwa, ukiwa unatafuta mtu ambaye anakuja kuleta suluhu mahali.
Maandiko ananiambia mahali ambapo tumesoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza, Biblia ikaniambia baada ya Ahabu kutafuta kwa muda mrefu, Mungu mwenyewe akajitokeza akamwambia Elisha, nenda ukajionyeshe sasa kwa Ahabu, kwa sababu amekuwa akikutafuta bila kupatikana. Amri yenyewe ikatoka kwa Mungu. Mungu akamwambia kwamba Eliya, si wakati wa kutafutwa tena, ni wakati wa wewe mwenyewe mzima mzima uende ukajionyeshe katika Ahabu, kwa maana majira yangu ya kuleta mvua katika Israeli yamewadia.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linaniambia kwamba
Eliya akatoka akaenda akajionyesha kwa Ahabu. You can imagine how it was. Unaweza imagine vile ambavyo kulichangamuka. Yaani kujionyesha kwa Ahabu, kujionyesha kwa Eliya kwa Ahabu ndipo mwanzo wa kunyesha mvua.
Bwana Yesu asifiwe.
Mchana huu nimetuma kwako mtu ambaye uko mahali hapa. Kuna vitu ambavyo umekuwa unavitafuta. Mimi sitaki kujua umekuwa ukivitafuta miaka mingapi. Kuna wakati mmoja uliweka azimio ukasema kwamba laiti Mungu angenipatia kitu fulani. Sitaki kujua na sielewi umekuwa ukikitafuta kwa miaka mingapi. Kimetoroshwa na wachawi, kimetoroshwa na waganga, watu wa ukoo wamesimama wamekitorosha. Imekuwa ni mahangaiko na mateso, kama vile Elijah na Ahabu walipelekana. Yaani baraka zako zimekimbizwa, hali yako ambayo ilikuwa iwe vizuri imekuwa ni hali ya ukame na mahangaiko. Adui wametawanya, adui wamepiga piga baraka zako, hali yako imebaki kuwa sio hali. Nimetumwa nikuambie mwaka wa 2026, mwaka wa 2026, Ahabu nikutumwa nikuambie mwaka wa 2026 Eliya atajionyesha mwenyewe. Eliya anakuja kwako mwenyewe. Hautujui mahali pa kumtafuta. Tumetafuta, tumechoka. Listen to the word of the Lord analosema kwa ajili ya maisha yako. Naongea na mtu umekuwa ukitafuta kazi kwa miaka mingi sasa, kazi inakuja yenyewe, kazi inakuja yenyewe. Kama Eliya alijionyesha mwenyewe kwa Ahabu, hiyo kazi itakutafuta, itagonga kwa mlango, itakuja yenyewe. Nisikie ameni kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vitu umekuwa ukitafuta. Kuna fedha mtu amekuwa anaomba, anasema sasa hali yangu ya breakthrough itafunguka yenyewe. Itakuwa kama wakati ule ambapo milango ilifunguka mbele ya Petero pasipo nguvu zake. Wengine tutachukulia kama tunaota, kumbe ndio mambo yanakuwa wazi.
Biblia inaniambia asubuhi hiyo Ahabu aliamka kama kawaida, akasema ni nini inaendelea? I can't believe macho yangu, ni nini naona? Huyu kweli ni Eliya ambaye nimekuwa ninamtafuta?
This year God is going to surprise you. Mungu anaenda kukushangaza. Kuna vitu vimepotea ndani ya maisha yako. Kuna watu walidhani Eliya hataonekana tena baada ya miaka hii mingi ya kutafuta. Nimetumwa nikuambie Jumapili hii ya kwanza ya mwaka vitu vitakutafuta vyenyewe.
Haleluya. Kuna yule anayesema kanisa litaanguka, washirika watapiga hodi mlangoni wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatujui mahali tunaenda kuwatafuta,
Watapita wenyewe. Kama last December yule alikuja mwenyewe akapita akaingia akiulizia kama ni hapa ama sio hapo, na leo amekaa pale. Watakuja kwa majina yao, wanaelewa kule wanaenda, wanafahamu kule wanaenda. Eliya hawezi kupotea, Eliya wako hatapotea.
Bwana Yesu asifiwe. Eliya wako hatapotea,
Anajua mahali anaenda, anajua mahali anatoka, anajua njia, anaelewa mahali pa kupiga hodi, anajua ataingilia wapi.
No.
Nini kwamba niende nikae kwa nyumba ya barabara?
Elia anajua vichochoro.